Punguzeni madharau kidogo. Hata sisi tunaovaa mtumba, sisi ni Wakenya. Ama mnasemaje Kitengela? Mimi nauliza nyinyi, si mimi nasimama hapa leo, William Ruto mimi si nime, please tuheshimiane kidogo bwana. Na hawa jamaa wakizidi, tutakutana na hao kwa debe, tuone huko kwa debe kama kuna kura imevalishwa nguo ya mtumba. Kwani kwa debe kutakuwa na nguo kutakuwa kuna kura imevalishwa nguo ya mtumba? Si kura ni kura, si kura ni kura. Tunakubaliana Kitengela? Mnakubali tutembee pamoja? Kitengela, mnakubali tutembee pamoja? Jambo la mwisho, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tumesema tutakuwa na bima ya afya ambayo itasimamia malipo ya hospitali ya kila Mkenya. Nyinyi mnaolipa shilingi 500, tumesema tutapunguza ikuje shilingi 300, na wale ambao hawana uwezo kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aende hospitali atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kulipa pesa yeyote, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Kitengela tumekubaliana? Kitengela tumekubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa na hawa ndugu zangu. Tumekubaliana na Musalia Mudavadi yuko hapa. Tumekubaliana na Manueta yuko hapa. Tumekubaliana na Rigathi Gachagua yuko hapa. Tumekubaliana na Moses Kuria yuko hapa. Tumekubaliana na JB Muturi spika wetu yuko hapa. Sote tumekubaliana ya kwamba lazima tutengeneze Kenya ambayo inawafaa Wakenya wote. Na ndio tumekuja hapa kuuliza kura yenu jamani, watu wa Kitengela. Mimi nimekuja kuuliza kura yenu. Mtanipatia kura yenu Kitengela? Kitengela mtanipatia kura zenu? Tunajua hapa Kitengela tuko na matatizo ya maji, si ni kweli? Hapa Kitengela tuko na tatizo la maji. Tayari tumetengeneza mfereji kutoka Kiambu inapita hapa airport, na tutahakikisha hiyo mfereji inafika hapa, sio ya kwamba inaenda EPZ peke yake, lazima ikuje Kitengela ndio tuwe na maji ya kutosha hapa Kitengela, kwa sababu Kitengela sasa imekuwa city. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Sasa Kitengela, si mnajua mashindano ni kati yangu na ule jamaa ule wa risasi moja, ama mko na hiyo habari? Ule jamaa wa kitendawili, sio? Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano mkipima ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Ni ya kazi. Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya hapa Kajiado. Mimi nikiwa naibu wa rais, tumejenga kilomita 300 ya lami, si tumetengeneza barabara zenu kutoka kule Ngong mpaka Mashuru mpaka Ishara. Hapa Kajiado mlikuwa na watu 30,000 walikuwa na stima. Leo tuko na watu 150,000. Mimi mwenyewe nimekuja kuhakikisha part of those program ya electrification. Ni kweli ama si kweli? Leo mko na equipment kwa hospitali yenu ya Kajiado ya milioni 400. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges tatu mpya hapa Kajiado, ya East, ya West na ya North. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya Bwana Kitendawili hapa Kajiado iko wapi? Alikuwa prime minister. Kazi yake hapa Kitendawili, hapa yake Kitendawili Kajiado iko wapi? Kuna barabara ametengeneza, kuna stima ametengeneza, kuna maji amepanga, masomo ya watoto wenu alishughulika. Hata sadaka peke yake ya kanisani umesikia amekuja mahali popote na sadaka. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado, nauliza nyinyi, mko tayari jameni tuunde hii serikali pamoja? Kura yenu ni ya kitendawili hana kazi, ama kura yenu ni ya huyo Hasla? Mmeona kazi yake. Hebu nione kura ya Hasla hapo, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Harambee! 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 Na mimi nataka niwaambie, si mnajua ya kwamba hii uchaguzi imeisha? Si mnaona hawa jamaa wameanza kuhangaika? Juzi Kitendawili alituambia anataka manual register. Siku ile ingine alikuwa anasema hataki manual register. Ni kuchanganyikiwa, si kuchanganyikiwa? Ndio huyo amesema hana imani na IEBC. Jana mumesikia ya kwamba wameenda ati wakafanya arrest ya watu wa I.